When a woman is given the tools and opportunities to support herself, the impact created goes far beyond her. It creates a cycle of women empowerment where one generation inspires and uplifts the next.
My name is Lydia Wasike. I'm the founder of Yomosco and the CEO of Yomosco. Yomosco, which stands for Young Mothers and Street Families Charity Organization.
For Lydia Wasike, this realization led her to begin the Yomosco organization, an institution that offers young women an opportunity to rise against all odds. Her inspiration came from getting a child at 14 years old and ending up on the streets.
What inspired me to start this initiative? It's something I've been through. It's something I went through. I gave birth at a teenager age. I was only 14 years. Nikapata mtoto wa kike. Yeah, so what I went through ni kitu yenye iliniguza sana because nilipitia mengi sana. Nikikuja kuishi nilikuja baba dogo with my aunt. My aunt alinikaribisha tukakaa naye. But challenges za maisha, kila mtu na maisha yake, maisha haikuwa rahisi mpaka ikanisukuma nikakosa mahali pa kukaa, nikajikuta kwa street with my baby. I went through a lot. I remember nikienda kubeg kijana, like ninaomba kijana anisongee, ani take him to at least niweze kulea mtoto wangu juu huyo kijana alikuwa ananitaka, but that time nilikuwa nakumbuka venye nilipata mtoto, nasema nikijaribu hivi tena ni mimba ingine. But naambia huyo kijana, tafadhali tu nimekosa mahali pa kuishi, kama tu unaweza nisongea tafadhali, nikae na wewe nilee tu mtoto wangu. Huyo kijana akaniambia, Lydia, I don't think if I'm ready to marry. Naambia no, si ati kuolewa, naomba tu makao juu sina mahali pa kukaa, niko na mtoto ujombani, nimeambiwa siwezi rudi kwa kina mom because my grandmom alinilea tena haezi nilea na mtoto. So huyo kijana akasema haiwezekani. Venye aliniambia haiwezekani, nikakuwa stranded. I remember it was around saa 2 asubuhi. Kijana akaniambia haiwezekani, hataweza. Nikamwambia basi tu nisongee, hata kama tu utanipea tu mahali nikae tafadhali, sio lazima nikuwe bibi yako. Akaniambia ukikaa na mimi the neighbors wataona ni kama nimeoa. Kijana akakataa. Kukataa akaniambia nao itabidi umetoka, nifunge mlango juu naenda kazi. We, sina mahali pa kwenda, like completely sina, na mtoto ni mdogo. Nilitoka tu nje ya plot. Hiyo place ilikuwa inaitwa Ngomongo, baba dogo somewhere in a slum. Nikatoka tu nje ya mlango, nikakaa hapo nje ya gate with my baby, nimembeba mtoto, alikuwa hajafikisha ni kitu 30 minutes. Nililia, I think nililia ile uchungu ya huna mzazi, huna mahali pa kwenda. Huyu kijana mwenye alinipea hii ujauzito ako wapi? Nikalia kabisa. Kuna mama moja akasikia, so nikilia mtoto wangu pia akaanza kulia. Sasa tunalia wote. And that time ukiniona nilikuwa katoto kamebeba mtoto. Sasa tunalia wote, tumelia, tumelia mpaka yani hey, huyo mama akasikia, akatoka nje akachungulia, ni nani wanalia hapa nje? Akakuja ni nini? Oye msichana, ni nani amekuchapa? Sasa akiniuliza hivyo, sasa ndio hasira inaongezeka. Ninalia, nikilia mtoto pia analia. Akaniuliza, unaenda wapi na unafanya nini hapa na mtoto? Ni mapema sana. Niambia, unaweza ingia kwa nyumba uniambie shida iko wapi? Nikamwambia eh, tukaingia. Niambia, sasa msichana, unaweza niambia unalia nini na umetoka wapi na unaenda wapi? Nikamwambia mimi nilikuwa naishi mahali fulani, lakini at the moment sina mahali pa kukaa kwa sababu mtu nilikuwa naishi naye hana uwezo na maisha pia venye nampeleka amesema hataweza kunilea mimi na mtoto. Huyo mama aliguzwa na hakuwa na mtoto. Alikuwa na mtoto mmoja msichana but mkubwa. So she was staying alone. Hakuwa na mtu. She was a single lady.
Niuliza, "Now umesema unaitwa nani?" Nikamwambia naitwa Lydia. Mtoto anaitwa nani? Mtoto anaitwa Lavin. Mtoto alikuwa hajamaliza mwaka. Akaniambia, "Sawa, sasa mimi mahali naweza kusaidia, siwezi kudanganya ati nitakuwa niko na pesa nitakupea." Nikamwambia mimi hata sitaki pesa. Nataka tu mahali naweza ekelea kichwa na mtoto wangu. Na nikienda nikihustle nipate venye nitaweza kujisimamia. Akaniambia, "It's well. I'll take you in kama mtoto wangu." Tukakaa first week, second week, akanipeleka training in a near market. It was Kariobangi market. Akanipeleka kwa rafiki yake. Akaniambia, "Nimekupea msichana, you coach her mpaka ajue kushona. The moment atajua kushona, uniambia amejua kushona, nitajua venye nitamsaidia from there." Nikaingia training. Nikafanya training, huyo mama akanicoach, akanicoach, nikajua everything. So nikielekea kumaliza, akakuja akaniambia, tuko kwa nyumba by the way tunaishi. Akaniambia, "Now there's somewhere wana recruit watu mambo na kushona in a certain company just nearer," ilikuwa Baba Dogo. "Can you do that work?" Nikamwambia, "Yes, of course, mbona nisifanye? Mi nitafanya." "Utaweza?" Nilikuwa mdogo. Alafu nilikuwa ka tiny girl kadogo. "Utaweza?" Nikamwambia nitaweza. Akaniambia, "Nimesikia hizo kampuni kazi haikuangi mchezo." Nikamwambia, "I'll try." At that time sikuwa na ID juu sijafikisha miaka. Mungu tu hufungua milango, nikapata job. Kupata job, hiyo job haikuwa rahisi. But I had to juu ninaangalia mtoi wangu. So venye nilipata hiyo kazi, I remember my first salary ilikuwa 8,000. But at that time 8,000 was a lot. Nikachukuliwa, nikaanza kazi, nikafanya, nikafanya first month, second month, nilifanya almost a year, nikapata something. Mama akaniambia, "Now inafaa ujipange, at least uweze ujipange na maisha yako." Nikamwambia, "Yeye, hata hivyo ndio nataka." Nikasave for some almost 9 months, kazi yangu Kariobangi. After kuweka kazi yangu, then maisha tu ikakuwa sawa, like God alifungua milango, nikakuwa tu stable, ningeweza kuprovidea mtoi wangu, ningeweza kujilipia rent. So nikaambia mom, so si I just move out, at least ninaweza jisimamia. Bahati mbaya, huyo mama akakuja akaaga, but nilikuwa nishaweka biashara zangu, nilikuwa nimeweka biashara yangu in Kariobangi market.
She saw the crucial need to change this narrative by equipping young women with different skills.
What I went through ndio ilinifanya nirudi, I give back to the community. So nikiweka hiyo biashara Kariobangi, kuna msichana nikamwona anashinda akikuja kila siku asubuhi, anakaa mahali na mtoto amejikunja. Nikamuuliza, "Ni nini unatafutanga?" Ati, "Nakujanga kibarua kwa hiyo hoteli, lakini sometimes napata wamechukua watu." Nikamwambia, "Siwezi kusaidia, as in, nitakupea pesa kila siku sitaweza. Kitu naweza kusaidia nayo, are you willing kushona?" Akasema, "Eh." "Unaweza taka kujua?" Akasema, "Eh." So mi ndani ya roho yangu nilikuwa nikiona kila msichana, Tracy, kila msichana, msichana mdogo amebeba mtoto, nilikuwa naona tu ni mimi. Huyo msichana nikamchukua, akaanza training hapo kwangu, akamaliza, akapata kazi hapo tu kwa soko. So after kumaliza, akaleta not akaleta wengine wakakuja, nikapata wasichana wangapi? Watatu. Then I was like, na ninafanya nini by the way?
Seeing successful stories of women who have turned their lives around and made a good life for themselves, Lydia gets the motivation to push through the difficult days, knowing that each girl empowered is a step to progress in every aspect of society.
Na enjoy tu kuwafunza. Wakishajua kushona hivyo, nikiona mtu amejisimamia, that is my joy. So ni kitu niliendelea, nikajikuta niko na wasichana watano, wasita. Space yenye nilikuwa nayo, because it was just a small space, stalls zinakuanga ndogo sana, haziwezi ingia mashine zaidi ya nne, lakini nilikuwa na mashini tatu. So venye nilipata wasichana wengi, nikachukua stalls ngapi? Mbili. Kuchukua hizo stalls mbili, ikakuwa siwezi afford to pay those stalls because they are expensive. I had to look a house outside the market, somewhere in light industry. Nikachukua nyumba, ilikuwa tu nyumba like a bed sitter, nika room tu, but it was big. It was big ukicompare na stalls za market. Tukahamisha mashini zetu, tukaanza classes.
I was the tutor, nilikuwa mimi ndio kila kitu. Kwanza classes tukajifunza, tukamaliza. From there COVID ikagonga. Kazi ikarudi chini. I remember nilikuwa nimeenda somewhere in Nyayo House, tulikuwa tumeenda meeting fulani. So kwenda hiyo meeting, vitu zilikuwa zinafunzwa, it's all about women empowerment. Nasikia tu zinaniguza. Alafu mi naangalia watu wenye nimeacha nyuma wakifanya vitu zao, like hiyo kushona. Nikajiambia, so this is something I can do. Nikajiambia, let me do the registration of what I'm doing. Nikakaa chini nikatafuta jina, then I did the registration in 2021. We support girls from 18 to 28 wenye wanatoka kwa familia zenye hazijiwezi. Unapata wengine maybe hawana makao completely, just as yenye nilipitia through. Unapata msichana alipata ujauzito akiwa mdogo, then wazazi wakamdeny, so hana mahali pa kuishi.
Coming from difficult backgrounds, these women have to undergo mental counseling sessions to help them cope with difficult emotions and break unhealthy patterns that could derail them in the program.
Hawa wasichana wengi wao wameenda through a lot. They need counseling. So lazima wapitishwe through mental awareness. So after mental awareness, which tuliifanya iko every Mondays, after computer classes wako na hiyo mental awareness, at least wanafunzwa the challenges zenye tunapitia. Unajua everything ni mambo na resources. Unapata like for the staff, for the tutors, they volunteer. You can't trace volunteer your entire time. Unapata like sasa mwalimu amekuja amefunza for a month, then anaona sitaendelea hivi, anaenda another one, maybe mwingine anakuja. Hiyo ku change of tutors pia inaleta ni challenges zenye tunapitia sana. My motivation is when I just see these girls win. Nikiona tu yani huyu msichana amekuja hapa, kuna kitu amepata, amepata kazi. That keeps me going. Touching their lives. When I remember mahali nilikuwa, that keeps me going. It's all about changing these girls' lives. Yeah, changing these girls' lives. Like, naweza taka sana, my wish is, naweza taka sana ni touch so many lives. Like, isini limit ni ikwe tu ni hapa Saika. I want to go kwenda kabisa everywhere. I want to touch lives. I want to change lives.
Starting with just 3 students in a rented stall, Yomosco has grown and now offers various technical courses that are considered basic and important.
My name is Audrey Wanjiku. I'm the administrator here at Yomosco Organization. It has been a really long journey. Our founder started this vision way before 2019, but it was not clearly defined what she wanted to do as per the organization. And now this is when now she started to see there's a need to work with young people in these communities that are not very wealthy or anything. So she started the first formal classes in Kariobangi in a small room. She had 5 students. They were doing tailoring and now the events. And slowly and by slowly, now she started to see the need to officially register the organization. The first cohort we had had 12 graduates. That was last year. This year we had one cohort that started in January. They finished in June. There were about 20 students. Now we have already begun the second cohort and they will be graduating in December. We had a graduation last year of 12 students. This cohort we are working with, we had 20 students in the first cohort. Now we are working with about 15 students. So hopefully in December we'll be graduating 35 students from the 12 students from last year. As per now, we have very many ladies who would like to benefit from the organization. But currently we are not able to accommodate many people because we have a small space. Also, the programs that we have currently running require a lot of resources. We have hair and beauty, we have fashion and design, and the resources are not so many. It is not easy to divide the resources equally among all programs, so we can only We are only able to have the 20 students. That's the maximum we can have per cohort, yes, at the moment.
With the help of the community, the organization is able to get tutors who volunteer to teach the women.
Along the way, we've met well-wishers. We have people from the community who also help us. We are now currently partnering with Life Ministry and Kin International. We also have a few friends, families who come and step in for us. At the moment, we are also trying to get grants from the government, from other NGOs. Yeah, we're just working towards getting the resources to work for the organization, yes. As Yomosco, we are privileged, I would say, to be centered in a community organization. We work very closely with the churches and the communities around us, with the Nyumba Kumis and the chairman of different places here. So that's how we majorly get our trainers.
Though the organization is able to manage the current number of students, nothing is without its challenges.
Offer us some of those trainers, though they work on a voluntary basis. Now that becomes a bit of a challenge because without offering somebody anything, it's not easy to keep them for long. So we really try to work with people, we work with their schedule so that they can benefit the courses. At the moment, we only have one trainer per program. Yeah, maybe eventually we can work on getting more. But considering that our number is also small, it is very doable at the moment. Their growth has been quite a lot. When they come here, some of them are fresh from high school. They've not learned anything other apart from our organization, what we offer. Some of them also may have dropped out in primary school or something. So when they come here, we start from the very basic lesson of in all their programs. If it is tailoring, we start from the basics of learning about the machine, parts of the machine, how to step on the machine gradually. The hair classes, we also learn. You can see clearly from when somebody entered and how they are faring on, how their growth is. As we continue, most of them come back telling us we have new customers here and there, we are doing this, that, and the other. So we are very happy to see their growth is going on nicely. I could start with the current trainer that we are using for the tailoring department, for the tailoring program. She was a student in our previous cohort. She learned the whole course, continued, and we saw that she had a lot of potential. We could see that she had value, she had so much interest in the program. So after they graduated, we offered her a few more trainings, and now she's a trainer here at Yomosco. Women and girls are seen as vulnerable people in the society. And once something happens to you, maybe you get pregnant when you're at a young age, some people say your life is, that's the end of your life, there's nothing much you can do about it. But there's always hope, there's always so much you can do in your life. There are many organizations like Yomosco that can help you, hold your hand, train you. We also offer mental health classes. This is a place that your well-being is the most sought out thing in your life. And I would urge people that are going through these difficult situations that they should come out and be strong in whatever they are doing. Grasp something, grasp a skill. It will help you, it will motivate you, it will also give you value in your life.
The computer classes are mandatory for all students to help them grow with the constant evolution of digital technology.
My name is Charity Katua, and I'm a student at Yomosco. I was looking for a job, which it was hard because people who are employing people, they want people who are skilled. And me, I'm just from school, so I didn't have skills. One of the members at Yomosco, Madam Elizabeth, talked to my mom and they encouraged me to come here. It has built my confidence and I'm getting to learn a lot of skills. We have computer classes, which is compulsory. We have hair and beauty, we have tailoring, also events, and we also learn entrepreneurship.
I like to teach one or two people the skills that I've learned to also help them to gain something from that. And also, I'm aiming to start my own business. I will tell people out there, girls like me, to not give up and to work hard and improve in whatever they are doing.
For Anne, a young mother of two, being here has given her a shift in mindset. By interacting with her peers and tutors, she understands that her voice matters and she has the power to break barriers that have held back generations.
Niko na watoto wawili, mmoja ni kijana ako na 4 years, ameingiza 5 last week on Friday, na niko na msichana ako na 9, ako na 10 months. Ya huyu wa kwanza nilipata nikiwa shule. Saa nilipata nikiwa shule after kujifungua, everybody in my family wakanitoroka tu. And then nikajipata huku Nairobi. Then kuna mtu akaniingiza box, nikaingia box yake. Huyu ndio sasa akakuwa Baba Michelle. Ikafika time life ikakuwa ngumu, akaniacha kwa nyumba. So hiyo Michelle alikuwa na 2 months, tukafungiwa nyumba. Tulala nje 3 weeks. Ndio nikaanza kutembea.